Baada ya kumaliza shughuli za mazishi za aliyekuwa rais wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, sasa macho na masikio ya wananchi yanaelekezwa katika uteuzi wa nafasi ya makamu wa rais ambayo ipo wazi baada ya aliyekuwa makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kuapishwa kushika wadhifa wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchakato wa kumpata makamu wa rais unazihusisha taasisi mbili ambazo ni chama tawala CCM na Bunge la Tanzania, ambapo Rais Samia na chama chake cha CCM wana kibarua cha kuteua jina la mwanasiasa mmoja anayefaa na kisha kuliachia bunge jukumu la kupitisha jina hilo ili awe makamu wa rais kusaidiana kazi na Rais Samia Suluhu katika kipindi cha miaka 4 ijayo. Taarifa zinabainisha kuwa kamati kuu ya chama tawala CCM inatarajia kukutana siku chache zijazo kuzungumzia ajenda na makabidhiano ya uongozi katika nafasi ya uwenyekiti wa chama ambayo itachukuliwa na Rais Samia. Meli kubwa iliyokuwa imekwama katika mfereji wa Suez tangu Jumanne wiki iliyopita imefanikiwa kuelea tena majini. Video iliyotumwa kwenye mtandao wa kijamii ilionyesha meli hiyo ikielekea kwenye kingo za mfereji na kufunga njia. Kampuni ya huduma za majini ya Inchcape imeripoti kuwa meli hiyo imefanikiwa kuanza kuelea tena kutokana na juhudi nyingi zilizojumuisha meli zingine na mashine za kuchimba bandari. Kukwama kwa meli hiyo kulisababisha meli zingine kufuata njia nyingine ndefu Afrika. Takriban asilimia 12 ya biashara duniani zinatumia njia ya meli hutumia mfereji wa Suez ambayo inaunganisha bahari ya Mediterania hadi bahari ya Shamu na ndiyo yenye njia fupi zaidi kati ya Asia na Ulaya. Watu kadhaa wameuawa kufuatia shambulio lililotokea mjini Palma, kaskazini mwa Msumbiji. Kwa mujibu wa msemaji wa idara ya usalama, watu 7 wameuawa wakati wakijaribu kutoroka mapigano katika hoteli, huku mamia ya wageni na wenyeji waliripotiwa kuokolewa. Watu walioshuhudia tukio hilo wameelezea walivyokuwa wakijificha ili waweze kuokolewa kwa njia ya boti katika fukwe, walikutana na miili iliyotenganishwa na vichwa. Katika tovuti ya askari wa majini inaonyesha boti kubwa zikiwa maeneo ya Palma ambapo watu walikuwa wanajaribu kutorokea huko kwa namna yoyote, boti za mizigo, meli za abiria na aina nyingine za boti. Eneo hilo limevamiwa na wapiganaji tangu Jumatano. Aliyekuwa mshambuliaji wa Tottenham Jermain Defoe anaamini kuwa ili mshambuliaji wa timu hiyo Harry Kane aweze kushinda taji la ligi anahitajika kuondoka klabuni hapo. Klabu ya soka Juventus imesema iko tayari kumtumia mshambuliaji wa Argentina Paul Dybala ambaye mkataba wake unakamilika Juni 2022 kama sehemu ya makubaliano ya mabadilishano kadhaa ikiwemo kiungo wa kati wa Manchester United Mfaransa Paul Pogba. Aliyekuwa mlinzi wa Arsenal Bakari Sagna anasema hatashangaa kusikia beki wa kulia Hector Bellerin ataondoka klabuni hapo. Naye mshambuliaji wa Wales Gareth Bale hayuko kwenye mipango ya Real Madrid msimu ujao, ingawa mchezaji huyo anasema anapanga kurejea katika klabu yoyote ya Hispania mwishoni mwa msimu wake wa mkataba na Tottenham. Bale ni miongoni mwa wachezaji 6 wa Real Madrid walioruhusiwa kuondoka ili kupata fedha kwa ajili ya uhamisho wa mshambuliaji wa Ufaransa Mbappe. Aziza Ramadhan, KC Media.